Vipi kama wewe ndo ungekuwa Romain Folz kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya kikosi cha Mbeya City, ungeenda na kikosi kipi ambacho unadhani kingekupa matokeo mazuri? Hili ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Je, mwalimu wa kikosi cha Young Africa aingieje katika mchezo wa leo ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri? By the way, natarajia kuiona Young Africans ambayo itakuwa ina mabadiliko kidogo ya kiuchezaji kwenye kikosi chao. Ninatarajia kumwona Gianna akirejea tena kwa sababu ni mchezaji ambaye hawezi kumkwepa. Mwenda pamoja na Mohamed Hussein natarajia kuwaona hii leo. Ninaweza nikamwona Frank Assinki pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu mwalimu amekuwa na tabia kufanya hiyo rotation. Eneo la katikati ni ngumu sana kumkwepa Bala Musa Conte. Naamini leo ataenda kuanza tena, lakini naweza nikamwona Lassine Kouma pamoja Lassine Kouma, ninaweza nikamwona Edmund John, hao ni wachezaji ambaye naweza nikamwona Edmund John. Ofe Chikola pia ni mchezaji ambaye naweza nikamwona Celestine Ecua pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hiki ni kikosi ambacho nadhani mwalimu anaweza akakitumia kwa siku ya leo. Ugumu wa kupredict kikosi ya Young Africans ni kwamba hata mwalimu ye mwenyewe ni unpredictable, atabiriki. Unaweza ukadhani anakuja hivi, kumbe aji hivyo, akaja kivingine kabisa, tofauti kabisa na kile ambacho mlitarajia kukiona akikifanya. So wacha tusubiri tuone ni nini ambacho mwalimu ataingia nacho katika mchezo wa leo kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri na kutoka kwenye hatua kwenda katika hatua ambayo ni kubwa zaidi. Yote kwa yote, wewe endelea kustiki hapa, nitakuwa nakupa update zote kutokea uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, Young Africans versus kikosi cha Young Africans, I mean Mbeya City versus Young Africans. Mbeya City wako nyumbani. Mara mwisho Young Africans kukutana na mabwana, Young Africans walipata ushindi. Hiyo ndio ilikuwa ni mara mwisho. Je, sasa hivi Young Africans watafanyaje? Tusubiri na tuone.